Kuna watu hapa mimi nawaambia leo, mwacheni tu Mungu aitwe Mungu. Leo hii ikishuka hapa burungutu la milioni 100 100, niombe lishuke lini? Hatutakuwa na nusu ya kanisa. Hatutakuwa na nusu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu ndani ya mtu huwa kuna roho ambayo inaitwa roho ya kumbariki na kumfanikisha yule mtu. Sasa ile roho zingine zimekamatwa na nguvu ya giza kiasi ambacho unaweza ukampa mtu mtaji wa milioni ukawa umemuua, hata lala nyumbani, hautamuona tena popote, atakuwa ni mtu wa hivi. Na ndio maana ngoja nikuulize hili swali, kuna au nikukumbushe hichi, kuna kina mama mko hapa wengi, nyinyi ni mashahidi, mnasema hivi, yani mume wangu akipokea mshahara tu hakai nyumbani. Mshahara wenyewe shilingi ngapi? Laki hizi tano. Okay, ashumu leo analipwa milioni 10, itakuwaje? Haleluya! Kwa hiyo Mungu anatujua vizuri, sio kwamba anashindwa kukubariki, hapana, ila kuna wengine hawajawa matured, hawajapevuka uwe kwenye eneo la utawala. Ndio maana siku moja nilikufundisha management, nguvu ya utawala. Wengi wanasahau wanavyofundishwa, hamjui kwamba haya ya mnayoyasikia ndio yatakuwa kitanzi ya kuhukumu. Hamjui nguvu ya management. Nikakwambia leo unalipwa milioni 2, milioni 3, milioni 4, alafu unadaiwa milioni 7 miaka 8. Are you really serious? Are you really serious? Something wrong. Something wrong.